Tajiri. Si takulinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, penzi liwe madhubuti kwa wasije na waganga. Ndugu wageni waliko, karibuni. See you Mama Maila. Sio shida zake hizo. Tulia. Hele yeah, wakomea sugu, nimezima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. Zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. Zima kiyoyozi, nimeleta kipepeo ni pepe. Zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. I see you my blaza Johnny J. Tajiri. Si takulinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, penzi liwe madhubuti kwa wasije na waganga. Ndugu wageni waliko, karibuni. See you Mama Maila. Sio shida zake hizo. Tulia. Anaingia usalama kama wote, ukisumbua unatupwa kwenye gorofa. Ngumi ya kisulisuli. Usalama kama wote, familia ya King D. Mandonga Mtukazi ametimba. Tuliposema King D Village usalama umezingatiwa, basi kama unavyoona ngumi ya kisulisuli inaweza ikakupata muda wote.
Na wewe kaka, mbona utoe maelekezo?
Mkurugenzi Daz, popote ulipo unatakiwa urudi kwenye seti yako, utulie sasa, kwa sababu ratiba inatarajiwa kuanza.
Halafu watu wengine wakaja wakapokea uponyaji, halafu wewe siku ukaumwa. Nilianza na kuambia jambo, kazi hizi za Mungu especially za ujenzi, watu hawafanyi kwa sababu wana hela. Mfalme Daudi aliwahi kuwa na hela na Mungu akamwambia hakuna kujenga, hujengi. Akamwambia mwanao Solomon ndo atanijengea mimi. Kwa nini? Kwa sababu mikono yako imejaa damu. Kwa hiyo tunarudia tena, ukiona mtu amejenga ujue Mungu amempa kibali, amemridhia. Kwa hiyo uwe na uhakika Mungu hawezi kukupa kibali kimoja alafu akunyima vingine. Maana yake humu ndani hii ni nyumba ya kibali. Huna hata kazi, huna hata biashara. Sometimes hizi madhabahu hizi ni zaidi ya nyumba ya mganga wa kienyeji. Unaweza kuona huna chochote cha kufanya. Wengine wakianza kuondoka kwenye ibada, njoo upige magoti hapo, weka tu mikono yako hapo. Mungu umesema utabariki kazi ya mikono yetu, mimi sina cha kufanya. Madhabahu hii yenye majibu inayowapa watu majibu, Mungu mimi mikono yangu ninapoweka hapa, au kwa kuwa nimeingia tu humu, Mungu nipe cha kufanya mkononi. Watu wa Mungu, hakuna kitu kinachochosha kama mlokole mwenye maneno mengi kuliko kazi. Biblia inasema nuru yenu na iangaze mbele za watu, watu wayaone matendo yenu, sio maneno yenu. Kiingereza anasema so that people can see your good works, not good words, good works. But most of us tuna good words, not good works. Watu wayaone matendo yenu mema. Moja ya vitu ambavyo pastor wenu ana challenge watu wengi sana na kinawauma watu ni kwa sababu this man works. This man work really hard. He works, Kiingereza kinasema cha Kimarekani, hell out of himself. He works really hard. Utamkuta yuko huku anachekesha, utamkuta yuko huku anakimbizana na mambo ya serikali, utamkuta yuko huku redioni, utamkuta yuko huku, and yet pamoja na hayo yote, wito ndani yake hauko corrupted. Wito ndani yake hauko corrupted. So it's a challenge to you. Changamoto ya bongo mzee.
Shida ya ngoma. Na changamoto kubwa ni kwamba huwezi kumjua mtu usiyempenda. Ukimpenda mtu unakuwa na interest ya kumjua. Na ukishamjua then unajua yukoje. Kwa watu wengi wana habari na dhania juu yetu. Yaani wanaassume. Yaani story za watu wengi kwenye maisha ni kuassume. So wanaassume kila kitu. Na ukikutana na mtu anayeassume jambo juu yako au ukasikia story ya mtu ameassume jambo juu yako, unajua kabisa huu ni uongo. Kuna story nasomaga kuhusu mimi mpaka nasema, "My God. Huyu ni mimi." Namshtuaga wife nyumbani, anambia, "Kwa hiyo huyu ni mimi." Anasema ni wewe mtu wa Mungu. Juzi na yeye walimsema yeye, sasa kwa hiyo huyu ni mimi. Nikamwambia, "Ehe, ni wewe." Wewe ukakuta story mtaani kuhusu wewe, ukasema, "Hey, huyo ni mimi huyo. Hatari. Sikujua kama mimi ni hivi." Sasa kwa kuwa watu wengi wanadhania juu yetu, ukikutana na story dhania juu yako, ujue watu wanakuambia hivi, hivi ndivyo ambavyo laiti mimi ningepewa hiyo chance, ndivyo ambavyo ningefanya. Yaani ukuta mtu amekupiga jungu mahali au amekusema mahali, anakuambia hivi, mimi ningepewa hiyo nafasi ningefanya hivi. Mtu akikuita tapeli na unajua wewe utapeli huko ndani yako, anakuambia hivi, wewe unaachaje kuwa tapeli? Anakusendia kamesa, unaachaje kuwa tapeli? Maana mimi ningekuwa hapo kwenye nafasi kwenye hapo, ningekuwa tapeli. Kwa actually most people wanatusema sisi kwa karakta zao wenyewe and then they assume ndio sisi. Jamani, sio kila handsome boy ni mzinzi. Na sio kila dada mzuri ni mzinzi. Yaani narudia hivi, sio kila handsome boy ni mzinzi. Na sio kila beautiful girl ni mzinzi. Kuna wengine tu wana good manner. It's their life. Ila kwa sababu watu wana dhahania zao kichwani. Kwa sasa ukimwangalia huyu bana, sasa anapiga hela huyu. Lakini ukimuita mwenyekiti wa ujenzi ukamuuliza, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi yupo? Mtu anayesimamia funds za ujenzi na kila kitu kama si yupo? Ukimuita ukamuuliza hapa, tuambie mtoaji mkubwa kwenye hii project. Naelewa kwa sababu mimi nimewahi kujenga. Mtoaji mkubwa kwenye project za ujenzi huu, especially makanisa yetu sisi ya Kilokole, anakuwaga pastor mwenyewe. Niongee jambo gumu zaidi. Washirika nyinyi mnajua kuna baadhi yenu mnaenda hadi kwa pastor kumuomba hela. Alafu hapo hapo mtaani unaambiwa hivi, mwana huyu anapiga hela kinoma. Mtu wa Mungu usijisikie vibaya. Zamani nilikuwa najisikia vibaya, lakini siku hizi nimegundua ni sifa nzuri. Bora niitwe nina hela kuliko kuitwa maskini. Maana maskini haaminiki. Ndio kile nakwambia, ukiuendekeza umaskini hautaaminika. Mwangalie usoni, mwambie, unajua ukiogopa kusema maana yake unaupenda umaskini.